Karibu sana. Karibu ukae mama.
Mama.
Pole bwana.
Una Brown amenikosea.
Basi mngekaa jamani ili tuzungumze. Shori.
Hebu kaa kwanza basi. Maki nashindwa hata kuelewa.
Mama karibu ukae hapa hivi. Shori sasa usilie. Shori. Chukua tishu hii, futia machozi.
Kuna nini mpaka unalia hivyo?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. E bana, nipo na dada yangu, yeye anaitwa Shori. Jana usiku alinipigia mara baada ya ugomvi wake yeye na mpenzi wake, ugomvi wa kupigana, kuumizana. Nikamwambia dada yangu, kesho fika maabara ya mahusiano tuone tunafanyaje, tujue tatizo ni nini, lakini tulitatue. Shori, mambo?
Poa, habari?
Salama mzima?
Mzima.
Pole pole tena.
Asante sana. Asante.
Shida ni nini yani mpaka msichana mrembo mdogo kama wewe unakuwa unaumizwa na mapenzi kiasi hicho? Shida ni nini? Pole pole. Sasa unatakiwa ujikaze kwa sababu hapo ndo tumeshaanza kipindi, umeona? Shika tishu, futa machozi. Futa machozi. Pole. Pole pole sana.
Nasikitisha sana.
Najua inasikitisha, pole. Jikaze sasa. Maanake ukijikaza ndo utanielezea vizuri mimi na mtazamaji pale, iwe rahisi kukusaidia.
Ah,
Shida ni nini?
ni mahusiano tu yananisumbua.
Najua ni mahusiano. Yaani imekuwaje kuwaje na tatizo ni nini mpaka mnafikia hatua hiyo ya kupigana, kutaka kuumizana, kutaka kuuana, shida nini?
Yaani kama ambavyo nilikuambia jana kidogo kuhusiana mimi na Brown. Mimi na Brown tumeanza mahusiano tuna miaka 3 sasa. Na ni watu ambao tunapendana sana. Lakini kwenye hizi siku mbili hapa nimemwona Brown amebadilika sana.
Siku mbili kama mbili hizi au? Siku mbili hizi tu, mbili moja mbili.
Hizi mbili tu zilizopita. Yaani kulikuwa na mapenzi fulani ambayo ananionyesha lakini yamepungua. Mimi kama mwanamke nikajisikia vibaya. Sasa jana tulikuwa wote, nilimuita nyumbani kwangu akaja.
Au na kwako.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa nimekaa naye chini najaribu kuongea naye, labda aniambie kwa nini amebadilika. Kuna kitu gani ambacho kinamfanya abadilike. Lakini hakuwa tayari kuniambia chochote zaidi ya kuwa mkali tu na kusema kwamba namuingilia.
Ndio. Pole, jikaze.
Nampenda sana ndo maana.
Sawa, unampenda.
Baada ya pale alitoka kidogo nafikiri, ila bahati nzuri akasahau simu yake, na mimi simu yake naijua password. Kwa hiyo nikachukua ile simu nikajaribu kukagua vitu ambavyo nimekutana navyo mle ndani.
Pole, pole, pole. Sasa isiwe hivyo. Na ndio maana nilikwambia hivi, utaweza kuongea? Utaweza kuzungumza? Kama uwezi, tufanye tu postpone, uje siku ukiwa sawa, ndio itakuwa jambo zuri zaidi. Pole. Au uje kesho.
Hapana, tuendelee tu.
Ulikuta nini kwenye hiyo simu? Na kwa nini au nini ambacho kilisukuma mpaka ukakagua simu yake?
Ni kwa sababu amebadilika sana, na ndio maana nikasema labda nitizame kwenye simu yake, huenda nikajiridhisha nikajua sababu ya yeye kubadilika. Kitu ambacho nimekutana nacho
Kitu gani? Ndio niweke wazi sasa. Sababu mficha uchi hazai.
ni kweli, ila nimegundua Brown ana mahusiano mengine huko nje zaidi ya mimi.
Na mwanamke mwingine.
Tena sio mwanamke, ni bora angekuwa mdogo kama mimi. Ni mwanamke ambaye ana umri wa mama yake.
We wanaita mishangazi au
Hivyo hivyo, hivyo hivyo.
kwa ni mama mtu mzima.
Yaani mtu mzima ni zaidi ya mama yake.
Kwani yeye Brown ana umri gani na wewe una umri gani?
Mimi na miaka 24.
Na yeye ana miaka gani?
Brown ana miaka 25 hivi na sita.
25. Na huyo mama ambaye umethibitisha ana date naye ni wa umri wa katikati, umri mkubwa au?
Kwa jinsi ambavyo maana nimeona na picha.
Na picha za huyo mama.
Nimeona na picha. Yaani yule anaonekana na miaka kama 67 hivi. Ni mtu mzima.
60 na 60 na 25 kwa 60 na.
Ndio, kwa sababu hata mama yake Brown ana miaka 50. Kwa hiyo yule anaonekana kama ana miaka, kwa sababu amempita mpaka mama yake Brown.
Ehe, ikawaje baada ya hapo?
Nikakagua, kwa hiyo akanikuta nimeshika simu yake.
Alivyorudi. Ulivyokagua mawasiliano yao alikuwa anasemaje?
Wanachati, oh Brown unanifurahisha sana. Nakupenda, sielewi chochote. Hebu imagine huyo mama anasema hivyo.
Ni mtu mzima.
Mtu mzima.
Ehe.
Sielewi chochote Brown. Mimi nakupenda, natamani hata ningekuwa na umri kama wako ili unioe. Yaani maneno ya kijinga ambayo hata ule mama hastahili kumwambia Brown.
Wewe ulijuaje kama huyo mama ni mtu mzima? Ah, ni mara baada ya kuona picha.
Nimeona hizo picha. Yaani kwanza kabisa niliangalia kwenye picha. Alafu ndo nikafuata kwenye message.
Kwa hiyo message zao zinatisha.
Zinatisha.
Ehe, alivyorudi.
Alivyorudi akanikuta nimeshika simu yake. Alishawahi kunikataza hapo mwanzo.
Sasa kama alikukataza kushika simu yake, nani ambaye alikutajia password zake hadi ukawa unazijua?
Password zake ninazo. Najua nilimuona siku akiwa anatoa.
Unajua. Kwa hiyo mwenyewe ndio uliutafuta ugonjwa wa moyo. Ehe.
Ila yeye hajui kama najua password kwa sababu hata alivyonifuma nimeishika.
Sasa
Nikaizima nikaweka pembeni, yeye hajataka hata kuniuliza, amenipiga kibao.
Da, pole sana.
Naumia kwa sababu Brown hajawahi kufanya hivyo.
Pole pole. Ehe, baada ya hapo.
Baada ya hapo ndo tumeanza kugombana, ananiuliza kwa nini nimeshika simu yake. Na mimi
Kwa hiyo ukawa unamuuliza juu ya hayo mambo ya mama. Niambie basi.
of course nimemuuliza.
Akasemaje?
Anasema eti ni mama eti wa rafiki yake. Kwa sababu nimemuuliza kwanza kuhusu hizi picha. Leo alivyokaa kwenye restaurant. Yaani ananiambia vitu ambavyo havipo, eti ni mama wa rafiki yake, sijui alikutana, walikuwa wanaongelea kuhusu issue za rafiki yake ambaye huyo rafiki yake tunasoma naye chuo.
Ah, wewe unasoma chuo na Brown anasoma chuo.
Ndio.
Jikaze sasa.
Ndio hivyo.
Kwa baada hapo ndo ugomvi.
Ugomvi ukaanza. Kwa nini nimeshika simu yake? Ni kitu kikubwa, kwa nini nimeshika simu yake na nimeanza kukagua. Basi kwa hiyo nikamwelezea pia na swala la message. Je, unaweza ukaniambia hizi message ni za nani? Hapo ndo tukagombana zaidi. Yaani vitu ambavyo naviona kwenye message Brown anavikataa na ikiwa ni vitu ambavyo na nimekuja nayo simu yake hapa.
Hiyo simu yake uliwezaje kuondoka nayo kwanza?
Yaani baada tulivyokuwa tunagombana vile, akataka kuchukua kitu anipige nacho. Mimi ndo nilipopata upenyo nikachukua simu nikakimbia.
Kwa nini uliwaia simu na ukuwahi tu kuna nini kutetea uhai wako?
Ni ana madhumuni ya kuchukua hiyo simu kwa sababu hata ningeenda kumuelezea mama yake asingeniamini.
Ukamwelezea mama yake, kwani mama yake anakujua?
Ndio, mama yake ananijua, kwa ananijua.
Yaani upo chuo mwaka ngapi?
Chuo mimi niko mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Lakini tayari una mpenzi na kwao wanakujua. Sio jambo baya. Mama yake akasemaje?
Ndio bado ilikuwa ni nimechukua hiyo simu, ni na madhumuni niende kumuonyesha mama.
Ah, kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hujamwambia chochote.
Bado sijamuonyesha. Kwa hiyo hata nilivyokupigia wewe nikasema ngoja nichukue ili kwanza nije kuonyesha wewe.
Sawa, tuone. Bana, kama unavyomsikia dada, changamoto ni mpenzi wake sio mume wake. Ana mahusiano na mshangazi. Na amefuma hizo message, mapicha, manini. Hiyo ndo simu ya Brown.
Ndio.
Kwa maana yake pamoja na prokoshani yote lakini ilitoka salama. Kweli Loki unaijua. Kwa mama yake bado hujamwambia kitu chochote.
Bado mama sijaongea naye.
Sasa ukija kumwambia mama si atakufa na pressure.
Ni lazima nimuonyeshe.
Kwa maana yake mama yake atakuja hapa au itakuwaje?
Itabidi tumpigie kwa sababu mama niliongea naye kidogo.
Nisaidie mama yake aje hapa mimi nipate hiyo content. Nisaidie mama yake aje.
Hebu ona. Ona kaka. Hivi ni kweli Brown anaweza akafanya hivyo? Ah.
Da.
Inanisikitisha sana kwa kweli. At least angekuwa hata mdada mwingine, yani Mungu wangu. Mama. Ah.
Da. Sasa ungenipa sehemu ya message ili tuone ni vitu gani ambavyo waga wanawasiliana kati ya yeye na huyo mama wake. Kumbe na nyumba na kwao ulitambulishwa mwaya.
Ndio ananifahamu.
Sasa shida nini sasa? Ndo hizi.
Message ndio hizo hapo, hizi hapa zote hizi. Hebu angalia unachati ujinga.
Sawa. Ngoja niangalie huku tangu huko juu. Itanisaidia. Bwana, najaribu kuscroll hadi juu ili nipate chochote kitu. Nikianza kuchati hapa za karibuni. Unasema umeona juzi siku mbili, mbona inaonyesha ni wa muda? Maana hii ni mwezi Wednesday 8 Oktoba at saa 4:23. Alafu kuna Monday 6 Oktoba at saa 10:51. Sunday 5 Oktoba at saa 7:45. Friday 26 Septemba at saa 8:53. Thursday 25 Septemba at saa 1:06. Wednesday 24 Septemba at saa 5:22. Tuesday 23 Septemba at saa 1:32. Monday 22 Septemba at saa 1:12. Friday. Hey, mbona haya mahusiano ni ya muda? Haya mahusiano ni ya muda dada yangu. Friday 15 Agosti at saa 4:23. Monday 25 Agosti at saa 7:22. Haya ni ya muda, message makopa kopa tu. Wednesday 13 Agosti at saa 3:48. Mama yangu. Wednesday 13 Agosti at saa 7 usiku watu wanawasiliana. Monday 11 Agosti, Saturday 9 Agosti, Saturday 9 Agosti, Saturday 9, mama yangu. Friday mama yangu, makopa tupu. Anatuma makopa. Sasa hapa ngoja na mimi nianze kupitia message mambo wanayopenda watu wangu wa pale. Ngoja nipande pande juu huko bwana. Napanda panda juu jamani kidogo, napanda panda juu. Ngoja nianze kusoma hapa. Nisoma tu yote. Baby, naomba niboltie. Kwani wewe hauna hap? Fanya hivyo. Uko wapi? Nimeshafika, niko chumbani na kusubiri. Sasa kama huwezi kuvumilia, usije ukaniambia mimi nisome. Maana mimi nitasoma kama vilivyo. Kwa hiyo kama una uvumilivu, ni bora niache.
Sawa kaka, endelea.
Kwa hiyo unatakiwa uwe mvumilivu ili mimi nivisome. Ila kama una uvumilivu, mimi nitaacha kusoma, tuendelee na mambo mengine.
Endelea tu.
Anasema nipo chumbani. Nimekumisi kwenye sita kwa Sasa hayo mambo ukisikia kwamba mtu sasa lika la mama yangu ndo nachanganyikiwa. Saturday 7 Januari. Nakupenda sana, wewe ni sababu ya kunifanya nipende wazee kwa sababu nilikuwa nawachukia. Kwa nini unachukia wazee? Kwa sababu wazee wengi kwa sasa hawajiheshimu. Wewe mtoto, hebu acha ujinga. Jumamosi hakikisha tunaonana. Bado nitakuwa Dodoma, labda nikiwahi kurudi mpenzi. Mimi pia nimekumisi. Sawa, usijali. Sawa, usijali. Anasema umeziona zimetoka sampo yake. Ina macho matatu nyuma, ila ni tofauti na zile 16. Zina rangi gani? Zina rangi ya orange na maziwa. Hizo ndo ambazo naona common kwa sasa.
Utofauti wake ni upi na hizi za sasa? Utofauti wake, hii inapiga picha vizuri, lakini hapa bila shaka walikuwa wanazungumzia mambo ya simu. Sikute jamaa alikuwa anataka kununuliwa hapa bwana iPhone 17 kwa sababu ndo zenye rangi ya orange nadhani.
Na hicho ndo kinachomchanganya kabisa Brown.
Ndo kinachomchanganya.
Brown,
Ana tamaa.
mpenzi wangu ni bisho sana.
Ni bisho. Yaani bisho kwa mishangazi. Friday 6 Januari, hawa muda 6 Juni, hii ni Juni bwana, Januari tena. Wednesday 4 Juni, dada, haya mahusiano ni ya muda na hizi message ni nyingi sana. Yaani hizi message ni nyingi sana. Huwezi kuzimaliza leo wala kesho. Cameraman, huwezi kuzimaliza leo wala message wala kesho hizi message. Kwa sasa hizi hata tukisoma tutakuwa hatutomaliza.
Hapana kaka, mi nahisi Brown anaendelea naye.
Ndiyo anaendelea nayo, ameanza muda sio siku mbili kama ulivyosema wewe.
Hizo siku mbili ndo ameanza kunionyeshea mimi.
Sawa, ulisema unamtafuta mama yake, una mpango gani?
Amebadilika sana. Acha nimpigie mama kwa sababu nilishaongea naye.
Hii simu niachie mimi. Hii simu ipo under ulinzi. Hii simu ipo under ulinzi jamani. Hii simu ipo under ulinzi. Ehe, lolote linaweza likatokea. Hii simu bana, au ngoja niweke tu kwa hapa. Lolote linaweza likatokea hapa, niweke hapa mezani. Mpigie mama yake.
Naweza kuweka loudspeaker.
Wewe weka loudspeaker.
Mama atashangaa sana.
Halo.
Halo mama, shikamoo.
Eh, habari.
Salama mama.
Nzuri. Vipi? Mbona kama sauti nasikati?
Wewe acha tu mama. Nilikuwa nakuomba uje hapa ambapo nilikuambia tukutane kesho.
Ah, sawa. Nakuja.
Sinza kwa Remi, msisahau.
Ah, sawa. Napajua nakuja.
Sawa mama, njoo. Alafu ukifika hapo kwenye kuna hapa ambapo nimekuelekeza nje kuna mnara mkubwa. Ukifika utaniambia hapo.
Ah, hamna shida.
Sawa mama, nakusubiri.
Ah.
Halo mama. Halo? Halo?
Eh.
Mama, sipo tayari, nilikwambia mida lakini ambayo tutatakiwa kuja hapa.
Ndo niko nakuja sasa hivi, natoka sasa hivi hapa.
Sawa mama yangu, fanya haraka.
Wewe umeshafika?
Mi niko hapa mama, muda mrefu tu.
Ah, nakuja.
Haya mama. Nakuja.
Pole dada yangu, pole. E bana, huyo ni mama mkwe wake na dada alitambulishwa ukweni, lakini wapi, mwisho wa siku amekuja kupiga tukio. Mama wa miaka 67 anamkalisha.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.